Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Michecheto ya pambano la watani wa jadi ambalo litachezwa tarehe 16 mwezi wa pili kama lilivyopangwa mwaka huu limeendelea kuchukua sura mpya ikiwa ni pamoja na majibizano ya hapa na pale. Kama jana ulikuwa umetazama mitandao ya kijamii vizuri kuhusiana na Mwinyi Zahera, wakati ameulizwa kuhusiana na pambano hilo alisema kwamba alikuwa hana taarifa, na baada ya kumalizika mchezo ambao waliweza kuibuka na goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania kule Mkwakwani Tanga, ndiyo akasema kwamba ndio amepata taarifa kuhusiana na pambano hilo na anafikiri kwenda kujipanga kwamba alikuwa hana taarifa kuhusiana na pambano la watani wa jadi. Papa Zahera ndo aliyazungumza hayo. Sasa mashabiki wa Simba wana uhakika mkubwa kwamba baada ya kuwakosa Young Dar es Salaam Africans kwenye mechi ya kwanza waliokutana, basi safari ya Februari 16 watafanya kweli kutoa mkongoto kwa Young Dar es Salaam Africans, wakati mashabiki hao wakiwa na uhakika mkubwa. Rekodi zinasema kwamba wajiandae kisaikolojia, kwani kwa mujibu wa mechi ambazo wanacheza na Yanga dhidi ya Simba mwezi Februari na siku ya Jumamosi, upinzani wao ndio wamekuwa vinara. Rekodi za misimu mitano nyuma zinaonyesha wazi kwamba timu hizo kila zinapokutana kwenye mechi ambazo zinachezwa siku ya Jumamosi, basi wamekuwa na upepo wa hali ya juu. Rekodi ambazo Dream Online TV imezidaka ni za kuanzia msimu 2014 2015 ambako klabu hizi mbili zimekutana mara sita, huku wakienda sare 4 na Yanga kuibuka kidedea mara mbili. Hii ni kwa mechi za watani hao zilizochezwa siku ya Jumamosi tu, lakini pia kwa mechi ambazo zimechezwa ndani ya mwezi Februari inaonyesha wazi kuwa Yanga ndio wafalme baada ya kucheza mechi sita na kushinda mechi tatu, mbili wakienda sare, huku Simba wakishinda moja. Mechi ambayo Yanga wameshinda ndani ya mwezi Februari ni zile za Februari 26, 1994, Yanga wakishinda kwa mabao 2-0 yaliyofungwa na Mohamed Hussein Mchachinga, James Turaza na Boli Zozo. Kisha Februari 25, 1996 Yanga walishinda mabao 2-0. Mechi nyingine ambazo Yanga walishinda ndani ya mwezi Februari tarehe 20, 2016 ambako Yanga walishinda kwa mabao 2-0, mabao yake yakifungwa na Donald Dombo Ngoma sambamba na Hamisi Tambwe. Mechi ya Februari 10, 1983 na Februari 21, 1998 walitoka sare, huku Simba wakishinda mechi moja tu Februari 26, 2017. Timu hizo zimekutana mara 10 kwenye mechi za misimu mitano nyuma, huku Yanga wakishinda mechi mbili na mechi tano wakienda sare na Simba wakishinda tatu, lakini wao wameshinda Jumapili. Yanga walishinda Jumamosi Septemba 25, 2015 mabao 2-0, kisha Februari 20, 2016 mabao 2-0, sambamba na wao wameshinda mechi tarehe 8 2015, wakashinda Februari 26, 2017, kisha Aprili 29, 2018. Siku zote hizi ni za Jumapili. Ndani ya mwezi Februari Yanga wamevuna pointi 9 wakati Simba wakiambulia pointi 1. Yanga amevuna mabao 8 wakati Simba akipata mabao matatu tu. Hii ni moja kati ya taarifa inayokuja na takwimu ambazo zinatolewa ikiwa inaelekea katika joto la mchezo wa watani wa jadi baada ya Simba kumalizana na Al Ahly kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne tarehe 12. Basi watanyenyuka ama watahakikisha wanajipanga na mchezo tarehe 16 mwezi wa Aprili 2019 ambako mchezo huu ni watani wa jadi wa kurejeana baada ya mchezo wa kwanza ambako waliweza kutoa sare katika mchezo huo. Sasa kinachosubiriwa ni kile ambacho kitatokea katika mchezo huo watani wa jadi. Nani mbabe katika mchezo huo? Nani ataibuka mshindi? Nani ataibuka kinara wa watani wa jadi wa Kariakoo, derby ya Kariakoo? Mimi ni Kevin Novati, tusubiri kuona kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambako Young Dar es Salaam Africans watakuwa ni wenyeji wa pambano hilo wakiwakaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii ni Dream Online TV, subscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele itakayokuruhusu kupata taarifa zote bila kikwazo chochote cha aina yote ile ambayo inatokea. Asante na wakati mwema watazamaji wa taarifa zingine mbalimbali.